Naamini watu watakuwa wanakimbizana. Kwa hiyo kuna mechi hizi mbili. Majeraha haya kwa squad ya Young Africans ya wachezaji ambao wameorodhesha ni pigo kwa kiwango gani?
Yani ni pigo kubwa sana hasa ukizingatia majeraha ya wachezaji wawili. Ukianza na Ibra Bacca. I think Ibra amekuwa moja kati ya wachezaji solid sana kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans. Ni moja kati ya wachezaji ambaye consistency yake katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa ikimrahisishia mwalimu yoyote yule kumpea Ibra na beki mwingine. Leo atakosekana Dickson Job, lakini Ibra utamkuta. Yawezekana Dickson akawa amepumzishwa kimkakati labda kwa ajili ya kuretain fitness ya mechi inayofuata, lakini Ibra Bacca utamkuta uwanjani. Yawezekana mwalimu ameamua kwenda labda na leo ampe game time labda Bakari Mwamnyeto, Bakari utakuta akicheza na Ibra Bacca. Frank Assinki pale ambapo anapata nafasi mara nyingi amekuwa akipea na Ibra Bacca. Kwa hiyo Ibra kukosekana kwake kwanza kuna waacha Yanga na mabeki wawili tu wakati ambayo ni Bakari pamoja na Frank Assinki. Lakini ukiwatazama hawa kiuchezaji, Bakari na Frank wote wana karakta inayofanana.
Moja.
Wote ni wachezaji ambao wanaenda kwenye matukio kwa kuchelewa, ni wale wachezaji ambao hawawezi kureact kwa haraka linapotokea tukio.
Sio hakuna namba 4.
Yes, hakuna namba 4, yani wote hawa ni namba 5. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo Young Africans atakutana nayo. Inawezekana isiyo kwenye mfululizo mrefu sababu ni mechi moja tu ambayo ni mechi ya kesho dhidi ya TRA, lakini kumkosa Ibra ni pengo kubwa sana. Ila kwenye eneo la ushambuliaji kumkosa Depu kwanza kunaenda kupunguza labda unaweza tukasema uwanda wa kupata magoli, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ameonyesha uwezo mkubwa sana pale ambapo analiface goli. Kuna kitu ambacho nilikuwa nawaambia watu siku za hivi karibuni kwamba mtazame Depu anapocheza, Depu akosagi magoli. Inawezekana mechi nzima Isedha asifanye attempt kabisa, usimuone kwamba leo mbona hata shoot hajapiga. Lakini Depu akifanya attempt, Isedha on target ama ni goli. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni clinical vibaya mno. Sasa kumkosa mchezaji wa aina hii yawezekana ukawa pia unaenda kuathiri mfumo wa kiuchezaji, kwa sababu mwalimu sasa hivi atatakiwa kumrudisha Prince kwenye eneo la namba 9, wakati Prince kwenye siku za hivi karibuni amekuwa akitumika nyuma ya mshambuliaji. Isedha kuna muda utamkuta akitokea kushoto ama kuna muda utamkuta akicheza kama namba 10 kwa sababu ya ubora wake wa kufanya build up eneo la chini. Kwa hiyo tayari unampunguza mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya link up ili aende akasimame kwenye eneo la box kwa sababu hauna Depu. Lakini hapo hapo katikati itabidi umrejeshe mchezaji ambaye labda kinadharia fitness bado hajaipata. Mtu kama Pacome bado fitness yake ukiitazama haijawa kwenye daraja la juu. Ametoka kwenye majeraha. Ukimtazama hata alivyocheza ile game ya Azam, kuna matukio ambayo ulikuwa unayamiss is either kutokana na uoga wa Pacome labda kujitonyesha, ama ulikuwa una miss ile impact ya Pacome kwa sababu yawezekana kuna namna akifikiria bado either anacheza bado na yale maumivu, yawezekana yasiyo makubwa, lakini bado hajawa fiti kwa 100%.
Maumivu.
Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye utatakiwa kumrudisha kwenye kikosi cha kwanza. Unaenda kucheza kamari nyingine, is either akajitonesha kwenye mechi ya tarehe akakaa tena nje kwa muda mrefu, ama akacheza asikupe ile daraja la juu. Kwa hiyo haya majeraha ya hawa wachezaji wawili Depu na Ibra yanaenda kuimpact moja kwa moja kikosi cha kwanza. Lakini hawa wengine, mtu kama Chadrack, bahati mbaya sana Chadrack amekosekana kwa muda mrefu tangu Yanga watoke kwenye mechi ya mwisho ya kimataifa. Chadrack uwanjani hajaonekana. Amekuwa akicheza Mohamed Hussein. Mohamed amekuwa akilifit ile eneo vizuri. Ikitokea kunahitajika backup ya Mohamed Hussein, kuna muda tumeona Kibwana, kwa mfano mechi iliyopita ile ya Polisi, Kibwana alienda kucheza ule upande wa kushoto.
Yeah, mechi ya FA.
Kwa hiyo bado ile eneo huoni impact yake. Kwa Edmund huyu bahati mbaya hajapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo impact yake huioni moja kwa moja, ila kwa Bacca pamoja na Depu unaona impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia unaiona impact kwenye masuala ya kiufundi.
Ni pigo zaidi. Yes, hayo ni majeraha ya wachezaji hao na umuhimu kwenye timu na orodha ya michezo ambao wanakosa. Kimakadirio hapo tunaona inaweza ikawa ni michezo miwili mpaka kuweza kurejea. Na kwa upande wa Yanga wakiwa na hili au hii heka ya wachezaji wenye majeraha, Elbow.
Yes.
Inawezekana idadi ya michezo sio kubwa mbele kwa muda ambao wachezaji watakuwa wapo nje, na Mungu mwema kwa sababu kuna international break mbele kwa hiyo orodha.
Yes.
Na Yanga kwa siku za karibuni Yanga hawaja experience kitu kama hiki kwa kumbukumbu zangu, orodha kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza kwa idadi hii.
Yeah.
Yani una Mzize nje, una Jobu nje, kama saizi una Depu nje, una Bacca nje, una Boka nje.
Yeah.
Edmund John unaweza simcount sana.
Mzize umemtaja?
Mzize nimemtaja.
Yeah.
Wachezaji almost watano ambao ni first team material.
Yeah, iliwahi kutokea wana miss kipindi fulani, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya adhabu.
Ni challenge
Kulikuwa na ya Bacca, kulikuwa na ya Ucho msimu juzi nadhani ule. Walikosa wachezaji crucial kadhaa, lakini ilikuwa wachache majeruhi, lakini adhabu.
kadhaa kutoka nafikiri
Yes.
msimu uliopita kuna mechi moja Yanga alipoteza, alikuwa na issue za injury kama sio adhabu pia.
Mechi ya TRA ya Tabora.
Ilikuwa mechi ile mechi na Tabora Wachezaji walikuwa wana miss
Yes.
Manake
Ndo ndo
kwa kuna adhabu.
Valimoni alicheza mpaka Aziz Andabwile kama beki wa kati na yeye
yes.
Aziz Andabwile akasema na yeye akaumia
akaumia kwenye mchezo ule.
Yeah, na
Na
kwenye ile mechi.
akaumia.
Aucho ndo akarudi kucheza beki wa kati.
Yes, ndo hiyo msimu, ni msimu jana, msimu juzi.
Yeah. Msimu uliopita
Msimu uliopita.
Msimu, yes, ndio hiyo.
mzunguko wa kwanza ilikuwa.
Kulikuwa na adhabu na majeruhi, ndio kumbukumbu zangu.
Yeah.
Wakawa na rani fulani ambayo walikuja pia kuingia nayo, wakawa wanamkosa mtu muhimu kwenye mechi ya kwanza ya Champions League nadhani, dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni kipindi kirefu kimepita. Bahati nzuri kwa nyakati hizo pia walikuwa na kikosi fulani ambacho fomu ya wachezaji ilikuwa inakaribiana ama kulingana. Wanakosekana vitu vichache vichache tu kutoka kwa wale first material ya first 11, lakini na wale ambao wanakuwa wanaingia kuchukua nafasi zao. Na kuna muda mwalimu alikuwa anaweza akaopt tu kumpoteza mpinzani akaanza na mchezaji muhimu nje, kwa sababu anaamini anayeanza pia atadeliver, na hata ikishindikana sasa atakuja kuingiza silaha kali. Lakini kwa siku za hivi karibuni almost ni wale wale wa 11, ukiwa miss mmoja wapo, kitu kikubwa sana kinabadilika kwenye kikosi.
Yeah.
Yani sio tu kwa sababu yeye anakosekana, itakosekana nafasi yake, lakini hata mbinu ya kiuchezaji lazima ibadilike ili kukiaccommodate kikosi, na wanaobeba majukumu pia wanayavaa kwa kiasi gani. Bado kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo imekuwa muda mrefu hiyo kitu, lakini pia haikumkuta mwalimu huyu. Yani hata kipindi ambacho imetokea angekuwepo mwalimu yule ambaye ana muda mrefu, anajua namna ya kucheza na squad yake, tungesema anaweza akapambana na hiyo hali.
Yes.
Lakini kwa huyu mwalimu ndo amekutana na haya haya material ambayo ukiwatumia ndio hao hao, ukimkosa unamkosa. Na kuna wengine hajabahatika kabisa kuwatumia kama kina Mzize, nadhani kamtumia kwenye mechi moja ile ambayo akaumia tena.
Ambaye alirudi akaumia tena.
Yes, kwa hiyo imekuwa ni bahati mbaya kwake kocha. Nadhani anaumiza kichwa kuwaamini sasa wale ambao wamekuwa wapati nafasi, ambao nao hawajapata nafasi ya kutosha hata kule walikotoka ya kuonesha kwa daraja hilo kubwa. Kwa hiyo ni watu wa ku grow up na timu, lakini wana talent. Sasa ni mwalimu sasa kuongezea uwezo na kuwapa task ambazo zitakwenda kwa kulingana na wale walioko uwanjani, kwamba nikim switch Max nikamuingiza Mwanengo itawek. Yani hapo sasa ni issue ya kiufundi zaidi ambayo mwalimu inabidi aumize kichwa kwamba licha ya uwezo wa Shekhan, lakini namtumia vipi Mudathir, namtumia vipi Maxi, namtumia vipi Okelo ili kwenda kuungana na hawa wazibiane mapungufu ili timu yangu ibaki kuwa bora.
Kupata ubora.
Kwa hiyo ndo mtihani ambao Pedro anadaiwa sasa na mashabiki wa Yanga kwenda kuprove, na kwa mpinzani ambao unakuta anayo energy pia, ana hamu ya mchezo na amekuwa na hiyo ari ya kuona kwamba nikikaza naweza nikapata matokeo, na historia hiyo ya kufunga inaongeza chachu nyingine ya kuwa na mchezo mgumu zaidi uwanjani.
Yes. Yes. Bana, ni dhidi ya TRA ndio mchezo ambao unapigwa hapo kesho. Wakati Yanga jambo lao likiwa la majeraha, pia Ally Kamwe amequestion kuhusiana na swala zima la muda wa mchezo kutoka mchezo uliopita mpaka kwenda mchezo wao wa hapo kesho, kwamba muda wanaocheza ni nje ya masaa ya kikanuni, kwamba masaa 72 toka walivyocheza dhidi ya Azam mpaka kesho watakavyocheza na TRA ni nje ya muda wa kikanuni. Hii ni Yanga Afrika, na mimi nasema tunamsikia Ally Kamwe, lakini tuombe sana Mungu Yanga asilimwage kesho.
Watatafuta kumbe.
Akilimwaga kesho, Ally Kamwe huyo hapa.
Jumatano tukicheza mechi saa 10, saa 72 zimeenea hapo. Nyie ambao mmesoma. Jana Jumapili tumecheza mechi saa ngapi jana? Mechi saa 4:30, mechi saa 4:30, ndio? Hapana, ile saa 4:30, tano kasoro imeisha. Mechi ni 90 minutes, maana yake ni tano. Saa 72 zimefika. Ni mjadala mwingine huu ambao nimewaachia question mark hapo eh. Mtauchambua na nyinyi sasa kwenye zile saa 72. Swali lako la msingi sasa. Sasa huyo mwalimu kamaliza mechi jana. Let's say kaona makosa jana ambayo anatakiwa akafanyiwe kazi. Ndio? Leo kaamka saa 6 yuko airport, timu imeelekea Arusha. Umefika Arusha, players wameenda kupumzika. Kesho ana siku moja ya kufanya mazoezi.
Na hiyo siku moja ni -1, yani mazoezi pia ya mwisho kwenda kwenye mechi. Hauwezi ukafanya muda huo huo marekebisho uliyoyaona, muda huo huo ukafanya plani ya mechi inayofuatia. Ndio maana jana kauli ya kwanza ya kocha ilikuwa ni kuwapa pongezi wachezaji. Licha ya yote, lakini bado wanaonyesha ni wanaume. Jamani, Yanga wana wachezaji. Yanga wana wanaume kweli kweli, mimi nawaambia. Yaani Yanga wana wanaume, Yanga tulisajili watu, mimi nawahakikishia. Lile janaume kama Ibrahim Bacca lile limeweza kupiga mechi zote hizi mfululizo na linasimama. Dude kama Duke Abuya Jenerali, mnaliona lile limekaa linakaza. Haki ya Mungu, angepitia wachezaji wengine hawa, mngeona mambo mengi sana. Yaani tuna wanaume kweli kweli. Unaona yule Max anapiga kila mechi. Kila mechi anatwanga. Na bado timu iko very strong. Timu haiyumbi. Iza Patrick Mwenda anapiga kila mechi, Shabalala anapiga kila mechi na timu iko very strong. Wale ni wanaume kweli kweli, nawaambia ndugu zangu. Huyu Shabalala, Shadrack Boka ameumia. Hivyo naye anafanyiwa vipimo sasa hivi. Maana naona kama kumekuja na staili mpya sasa hivi. Hii nayo nimeona. Kwa hiyo kuna staili mpya kidogo wewe. Tuwapunguze nguvu hao sasa tuwapeleke wodini. Naona kuna staili mpya. Na yeye pia tunaifanyia kazi. Yeye tunaifanyia kazi hiyo. Boka naye yupo injury. Tunamfanyia uchunguzi tujue ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo Shaba anatwanga pale. Elewa bana, anatwanga pale na haonyeshi kwamba kuna namna ambavyo anachoka, anatwanga bado kwa ajili ya timu. Ndio maana jana kocha kauli ya kwanza, pamoja na yote, tumecheza dhidi ya timu bora ambayo imeweza kutupa ushindani. Tumeweza kumaintain ile mechi, tunaondoka hapa tunasema mechi tulikuwa tunataka tushinde. Yaani wachezaji wana uvumilivu. Ligi zinachezwa hii. Hapa kuna honeymoon watu wanapewa hapa kupumzika pumzika hapa. Ikimalizika sio watakuja kucheza, mtakuja kutofautisha Yanga na timu nyingine. Zikianza kupigwa ile back to back, siku mbili mechi, siku mbili mechi, mtakuja kuona wenyewe. Mimi najivunia sana players ambao tuko nao. They are very strong.
Bana, wewe ni msemaji wa klabu ya Young Africans na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo akizungumza kuhusiana na situation iliyopo kwa upande wao kama Young Africans. Kwanza muda wa mchezo ametuachia kibarua tukalkulate hapa. Toa calculator hapo tuanze kuangalia siku ina masaa mangapi na tangu Yanga kacheza mpaka kesho saa 10 yatakuwa ni masaa mangapi, lakini ametoa sifa kwa wachezaji namna ambavyo wameweza kupambana kwenye hii ratiba iliyokuwa inaitwa ngumu kucheza wale wale. Na ndio baba inawezekana tunaona kina Bacca na wenyewe wamenoki humo humo na mambo mengine. Nsajigwa, kimahesabu kuna muda tulikuwa tunaongea mimi na wewe masaa 72 hayatafika.
Hata timia.
Hayatatimia masaa 72.
Yeah.
Kwa sababu mchezo tu mchezo tofauti inabidi iwe masaa
72.
72.
72. Na kwenye hesabu zetu zile mechi ile ilianza saa 2, saa 2:30.
Saa 2:30.
Wastani wa mechi, wastani ile huwa ni lisali 1.5.
Mm.
Alafu ndani yake kuna dakika zile 15
Nyongeza.
Na mapumziko na muda wa fidia.
za mapumziko. Alafu kuna muda wa fidia. Kwa hiyo sisi tukasema ulikuwa ukipiga ule muda ulikuwa unaenda kuishia kwenye saa 4 dakika 50 hivi, si ndio?
Mm. Eh.
Tukasema tufanye mechi imeisha saa 5 kamili usiku. Kwa hiyo ukipiga 5 kamili ndio mechi iliisha, tukiachana na stori za Mwamnyeto kuvaa jezi ya Azam kupiga story, tukizitoa zile.
Mm.
Tukisema tuchukue kuanzia saa 5 kamili kwamba ndo mechi imeisha mpaka kesho saa 10
Masaa hayatimii.
hayatimii masaa 72.
Mm.
Yanga wana hoja.
Yep, hoja ipo. Na
Kuna haja ya kuzingatiwa au tuseme tu ni sehemu ya mazingira ya mchezo, haitazuia kitu, kwa sababu hapa nasema wana kikosi strong.
yaani mazingira ambayo yapo na huwa yanajirudia, na inawezekana pia ni kutokana na baadhi ya watu kutokuchukulia haya mambo serious. Inawezekana labda ratiba isingekuwa ngumu kiasi hichi, tusingemsikia Ally Kamwe akizungumza, kwa sababu ukifuatilia matukio kama haya huwa yanajirudia. Na hii pia ya watu labda kuto kuzungumza kutokana labda na ratiba kutowabana kwa wakati huo, hii pia inachangia hata yeye yule ambaye anapanga ratiba kuna muda kupotezea vitu kama hivi. Kwa mfano mpinzani ambaye anaenda kucheza naye ni TRA. TRA atakiwa acheze Jumamosi dhidi ya Simba ambayo ilikuwa tarehe 14. Tarehe 14 mpaka tarehe 18 ni siku 4. Kwa hiyo kwa namna yoyote TRA yeye alikuwa anapata hiyo faida ya huo muda wa kikanuni kutimia na muda mwingine pia wa ziada. Na kama itoshi yeye pia hana safari yoyote kwa sababu baada ya mechi ile alikuwa yupo nyumbani. Yanga amecheza Jumapili na pia atatakiwa safiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kwa hiyo ukiangalia masaa yote yatimia, lakini pia huyu anasafiri. Kwa hiyo bado hapo kwenye eneo la kupata faida TRA alikuwa anapata faida.
Faida.
Kwa hiyo inawezekana bodi huwa wanafanya hivi kimazoea, Kwa sababu watu huwa walalamiki. Lakini ingetokea kila mtu anachukulia jambo serious, inawezekana tungeona utofauti. Ukifuatia ratiba ilivyopangwa hiyo, matukio kama haya utakuta mengi sana. Kwamba unakuta labda mchezo wako wa mwisho uliucheza labda saa 1, alafu mechi inayofuata unaenda kucheza saa 8. Ukipiga mahesabu kwa kukadiria tu siku 3 zimetimia.
Kwa siku zimetimia.
Lakini ukienda kwenye masaa, mechi ya mwisho ulimaliza saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
Mechi inayokuja unakuja kuicheza saa 8 mchana, unakuta hayajatimia. Kwa hiyo ni nyakati za kuishi kimazoea.